Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba timu ya Yanga imekamilisha masuala ya kiusajili katika upande wa wachezaji wa kimataifa, na sasa naweza nikasema kwamba Yanga wanao idadi ya wachezaji 13 wa kimataifa baada ya kukamilisha usajili wa mchezaji wa kimataifa ambaye ni mshambuliaji. Nadhani tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine Yanga katika wachezaji wa kimataifa watakuwa wamekamilisha idadi, huku ikionekana mchezaji ambaye hakuwa na kikosi katika kumalizia msimu 2022-2023, mchezaji ambaye amecheza ligi kuu ya Ireland na ligi kuu ya Uingereza akiwa na timu ya Newcastle, ambaye alikuja kisha akaondoka katika kipindi cha kumalizia msimu, yani Gael Bigirimana, ambaye hadi sasa anaonekana akiwa kambini. Ni kwamba taarifa zimekuwa ni nyingi sana kwa nini mchezaji huyu Gael Bigirimana, mchezaji wa Newcastle, kuonekana ndani ya kambi ya Yanga, na huyo ambaye anafanya ionekane idadi ya wachezaji wa kimataifa kufikia 13, kitu ambacho kinawashtua baadhi ya mashabiki. Inakuwaje mchezaji aliondoka? Taarifa za kuondoka kwake hazikuwekwa wazi na kurejea kwake hazikuwekwa wazi. Sasa amerejea ni vipi na kuwaje? Sasa nikikujuza taarifa na hii nyingine kuhusiana na usajili wa Epigod Simon Msuva ni kwamba taarifa kamili iko hivi. Yanga Sports Club wanakwenda kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu Gael Bigirimana kwenda timu nyingine, na ni jambo ambalo wanalifanya haraka kabla ya kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili. Wanakwenda kumtoa kwa mkopo aende timu nyingine, lakini naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wamerejea Yanga. Alitolewa akaenda sehemu tena amerudishwa. Usisahau kwamba Yanga waliona kuvunja naye mkataba moja kwa moja itakuwa ni gharama kubwa, sio kukwepa gharama, ndio maana wanamtoa sehemu nyingine kwa mkopo mpaka pale mkataba wake ukimalizika, au ikitokea timu inataka kumnunua moja kwa moja, au pale ambapo wataona inawezekana kuvunja mkataba na mchezaji huyo, au kama akiwa kiwango chake kimepanda wanaweza kumrejesha kuendelea na timu. Lakini taarifa kuhusiana na wachezaji wazawa, huyu ni international player anaitwa Simon Msuva. Taarifa nilizozipata ni kuhusiana na Msuva kutambulishwa tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2023 katika siku ya SIMBA Day, siku ambayo kama Yanga walivyofanyiwa na Simba siku ya SIMBA Day, siku ya Yanga Day katika kilele cha wiki ya Mwananchi, Yanga Sports Club walipata tukio moja kubwa kutoka kwa Simba baada ya Simba kumtangaza Luis Jose Miquissone, kipenzi cha wanasimba. Ile ilikuwa ni taarifa kubwa ambayo iliweza kuwashtua kwa namna moja au nyingine. Ilikuwa ni kiki kubwa kwa upande wa Simba na kufanya tukio la kilele cha wiki ya Wananchi kinapooza kiasi chake. Na ukitazama katika masuala ya kiusajili, Yanga msimu huu hawajawa na kiki kubwa, na kiki ilikuwa ni kuhusiana na namba 6, pia akaja kusajiliwa mchezaji ambaye ni average player, yani si kwa kiwango kile ambavyo wengi walidhania namba 6 atakuwa. Sasa na Yanga wao wamepanga katika siku ya SIMBA Day kuvuruga mambo yake, kuhakikisha mambo yao trending inakuwa ni Yanga inayozungumzia wakati ni siku ya Simba, basi ni kumtambulisha Simon Msuva ambaye ni mchezaji mkubwa ambaye ana status kubwa na kwa sasa akiwa amemaliza mikataba na timu Al Qadsiah ya UARABUNI. Ni mambo makubwa sana, tunafahamu uwezo wake mchezaji huyu akiwa na mchango mkubwa katika timu ya taifa, na nadhani hata akicheza Yanga atacheza kwa muda mfupi huku akisubiri kupata timu nyingine ili aende kucheza soka la nje ya bara la Afrika. Ndio malengo yake kuhakikisha anacheza soka la kulipwa zaidi, lakini kwa sasa hana timu, anakwenda kucheza Yanga. Huenda akasaini mkataba wa muda mfupi zaidi ili apate nafasi ya kwenda kucheza timu nyingine, lakini kwa sasa hana mkataba na ashavunja mkataba na timu aliyokuwa akichezea. Na yeye mwenyewe kukiri kwa kinywa chake ni kwamba mkataba na timu aliyokuwa anaichezea, aliona wachezaji wengi bado viwango vyao bado vya kawaida, yani bado ni vijana wanaojitafuta. Kwa hiyo kwa kiasi chake ni vigumu yeye kucompete zaidi ili kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo akaona ni bora aende sehemu ambapo atapata challenge ya kuweza kumpatia mafanikio zaidi. So ni swala la muda kusubiria kuona Msuva akitambulisha ndani ya timu ya Yanga, na kama alivyosema akirejea Tanzania hana timu nyingine ya kuweza kucheza zaidi ya Yanga. Ukiangalia ni timu ambayo imeweka achievement kubwa katika msimu uliopita na msimu huu ana malengo makubwa, so chochote kinawezekana. Je, unauzungumzaje usajili wa Simon Msuva ndani ya timu ya Yanga katika kipindi hiki cha mashindano, msimu wa kimashindano 2023 2024? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.